Tunawasha Baraza Media TV.
Wapenzi watazamaji wa Baraza Media TV, tuko na mtumishi wa Mungu ndani ya studio zetu, atatuambia majina yake na yeye anafanya huduma gani kanisani. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya mimi nafurahi sana gisi uliniita.
Ndiyo, majina yako, unaitwa nani?
Ya
Watu wakujue, kuna wengine wakujui.
hii najua.
Ndiyo,
Ya majina yangu mimi naitwa kwa jina la Joshua na kwa mtumishi wa Mungu niko mwinjilisti.
ndiyo, ndiyo.
Ya naishi hapa Montreal.
Asante sana. Kama mlivyosikia, anasema yeye anaitwa kwa majina, anaitwa Joshua, ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti, na sasa tumempokea ndani ya studio za Baraza Media TV. Ataenda kutuambia jinsi alipokea wokovu, kwa sababu ni vigumu sana kwa vijana wengi ambao wamekomalia hapa, kwa sababu naye amekomalia hapa Canada. Amekuja akiwa na miaka ya ujana ujana kabisa ya utoto, lakini ni vigumu sana kwa vijana wengi ambao wamekomalia hapa kushiriki katika mambo ya utumishi isipokuwa ni wito wa Mungu. Sasa atatuambia amepata wokovu wake aje, na atatuambia kwa urefu. Basi anakuaga na tatizo kidogo ya kuongea Kiswahili, lakini leo tutamshurutisha kuzungumza Kiswahili. Najua ni vigumu kwako.
Hakuna shida, kazi.
Anazungumza zaidi Kifaransa, lakini hana choice kwa sababu Baraza Media TV tunazungumza kwa Kiswahili. Na umepata wokovu wako ulikuja aje? Kwa sababu ni vigumu kwa vijana wengi waliokomalia hapa Ulaya kushiriki mambo ya Mungu, na wewe tunaona unajituma kabisa katika mambo ya Mungu na uko mwinjilisti sasa kama ulivyotuambia.
Ni kweli.
Wokovu wako ulikuwaje?
Okay.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ya mimi niko na historia ndefu sana.
Ndiyo.
Ya niko na ushuhuda mrefu sana kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya kuna niuliza, napenda ujue kama
Ulipata wokovu.
nilipata wokovu, kama niliokoka.
Ndiyo, kwa sababu kama uliokoka Yesu.
Sawa kabisa. Wakati vita vilikuya kwetu Kongo, ya tukakimbia pale Nyarugusu pale.
Ndiyo.
Na wakati tukakuwa pale Nyarugusu, mimi ni mzaliwa wa Kongo.
Yaani wewe ni mzaliwa wa Kongo. Wa sehemu ya Bukavu, Uvira, Mboko, tarafa la Fizi.
Ya kwetu ni Mboko pale, pale Bubembe pale. E voilà.
Ndiyo.
Ya ndo kwetu tukakuya Nyarugusu.
Ndiyo.
Wakati tulikuwa Nyarugusu tukaikala mwaka mbili.
Ndiyo.
Ya baada ya pale tukaama ku D1.
Okay.
Wakati tulama ku D1 tungali tuna mwezi moya nikapata magonjwa.
Wow.
Wakati nilipata magonjwa, nikapata magonjwa ulikuwa pepo.
Okay.
Nilipata pepo ya kuiba mule nkambi. Na wakati nilianza iba, nilikuwa naenda manyumba ya watu, watu wenye mimi siwajue, sijue kwenye walizaliwa, sijue wanatoka wapi. Nikaenda ingia manyumba ya watu nikaanza iba.
Wow.
Ya, na wakati nilikuwa naiba, sikuwa najitambua kama ni pepo, nilikuwa tu najiona tu na nipende niibe kwa sababu nipate pesa.
Oui, oui.
Na wakati nilikuwa naiba nipate pesa, nilikuwa nanunua mabombo, mabenye, majojo, vitu kama vile.
Lakini ndugu evangelist, kama uenda mbali sana, ile pepo ya wizi haikuwa ati ni wizi ya kawaida kama wizi tunaona watu wanabomoa mabenki hapa wanaima mamilioni ya, ilikuwa ni adolescence wewe, kama kila jeune anapitiaga mwa ile, ama ulikuwa deja mu miaka ya mtu mzima unaelewa nini ulikuwa unafanya?
Ya pale nilikuwa na miaka 12.
Okay.
Nilikuwa na miaka na 12. Na nilikuwa naiba manyumba ya watu, natembea nikakuta fasi kwenye hakuna watu, naingia ndani ya nyumba, naangalia kama ni pesa nitakamata, kama ni hema nakamata. Nakumbuka nyumba fulani nilikutana na hema, nikakamata ile hema, nikaikamata, nikaenda ujisha, nikapata pesa.
Wow.
Ya, donc niliendelea kuiba na kuko fasi zingine walikuwa wananikamata. Na wakati wananikamata walikuwa wananipiga sawa
Nyoka.
vile ng'ombe, gisi wanapigaga ng'ombe ya.
Ngombe. Wow.
Na wakati wananikamata vile wananipeleka kwetu.
Na wakati wananipeleka kwetu, wanasema mtoto wako aliiba hiki na hiki, na venye mimi sikuiba, walisema kwa sababu papa alipe na vya mingi na venye sikuiba.
Wanazimishia papa.
Donc niliendelea vile na maisha yangu ilikuwa ngumu sana.
Vraiment.
Ya, na wazazi kweli walipata matatizo sana kupitia mimi. Ya, baada kaendelea pale nikapita periode fulani, nikaenda hata mprison nikafungwa jela pale Makere, kwa watu wenyewe wanajua Makere. Ya, sasa kulikuwa umoya mtumishi wa Mungu. Haya, ule mama alishafariki, njoo akakuya kwetu kuwauliza wazazi wangu. Huyu mtoto haiko yeye njo anaiba, inawezekana kuwa pepo njo kuna msumbua. Umulete kwetu, sisi tutakuwa tunamwombea mchumba ya maombi.
Tumwombee.
Ya, papa akasema hakuna shida, kama ni maombi njoo gisi tunapenda. Bo, ule mtumishi wa Mungu akanikamata tukaenda naye kwa maombi, na bibi yangu nzala baba yangu naye akaenda na mie, akuwa ananichunga kule kwa maombi.
Ndiyo. Tate.
Tate yangu ya.
Ndiyo. Na ule mtumishi wa Mungu alikubeba kwa maombi, huyo mama muombaji alikuwa anaitwa nani?
Ule mama mwimbaji sisi tulikuwa tunamuita tu Mbongwe Mbongwe.
Okay.
Alikuwa tate wa familia yangu na yeye.
Ndiyo.
Toke walikuwa wa ndugu, vitu kama hivyo ya.
Ndiyo.
Na wakati niliendaka kule nikaanza ombewa. Wakati nilianza ombewa, uponyaji wangu kukuwa rahisi. Uponyaji wangu kukuwa rahisi, niliombewa na wakati nilikuwa kule nilikuwa naenda kabisa, naona kuna watu naponyoka, naenda tena kuiba.
Wow.
Donc niliendelea vile, kwa siku moya Mungu akaniponya. Ile pepo ya kuiba ikatoka ndani yangu. Na wakati ile pepo ilitoka ndani yangu, pale pale nikajisikia ndani yangu kama vile najisikia kumpenda Mungu.
Ndiyo.
Ya, najisikia ndani yangu ifo nitumikie Mungu.
Mungu, yes.
Na mbele nilikuwa naombewa pale, nilikuwa nasema nikimaliza maombi nitapanda kwetu tuende ishi na baba yangu na mama yangu.
Ndiyo.
Lakini wakati yenye nilipona pale pale nikasikia Yesu sasa iko ndani yangu, na nikasema no, ifo nitumikie Mungu.
Ndiyo.
Nikajisikia ile raha ya kimungu Mungu ndani yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na pale nikaanza sasa kumtumikia Mungu. Na wakati yenye nilianza kutumikia Mungu, nilikuwa naomba wale watu wa maombi wanipatie Biblia. Wakati wananipa Biblia, nilikuwa nakamata kwa masiku nikisha fungula tu Biblia. Ile wakati nilikuwa hata sijajua kusoma Kiswahili. Nilikuwa nafungula tu Biblia. Wakati nafungua Biblia, najisikia sio nabarikiwa sana. Na sielewe maandiko inasema, ili kufungua tu Biblia najisikia sababu ile nabarikiwa sana. Donc nilokokaka pale, nijisikia ifuni nitumikie Mungu. Ya vile ndio gese nilokokaka mimi.
Asante sana kwa historia yako ya wokovu wako ndugu mtumishi. Na wakati ule mama mwenye alikuja kuchukua nyumbani kwenda kuombea, kukupeleka kwa maombi, je, ndio alikusaidia kwa prosesisi za ubatizo ama kuna pasta mwingine alikuwaga alikukaribia sasa akaanza kukuonyesha gisi ya kutembea katika hali ya Ukristo, akaanza kuonyesha mambo ya ubatizo? Je, ni ule mama alikuongoza kwa mambo ya ubatizo ama ni pasta mtumishi wa Mungu mwingine sasa?
Asante sana. Ule mama wakati nilianza ntumikia Mungu pale kumaombi, baba yangu deja pale alikuwa na dosi ya kukuya Bulaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wakati alikuwa na dosi ya kukuya Bulaya, akaenda kule kumaombi kunambia, mtoto wangu ujiandae tunatenda Bulaya.
Ndiyo.
Ya, mimi kusikia kujiandaa kwenda Bulaya, mimi nikaogopa sana. Ah, papa, nitaenda Bulaya aje? Na mimi nilisema nitatumikia Mungu hapa na napenda nitumikie Mungu hapa.
Hapa. Hapa.
Sasa hii mambo ya Ulaya, kama ni Ulaya, ya, kama ni Ulaya naona papa we uende, mimi nitabakia kwanza, nitakuya baadaye, wala sitakuya nitakala huko.
Natani haribia imani. Apre, ndiyo.
Ya, papa akasema hapa mambo inakuwa ngumu sana.
Yes.
Sasa papa kaita watu wa maombi wamupatie mashauri afanye aje.
Ndiyo.
Ndio watu wa maombi wakasema, huyu mtoto kisa nakatala sende Bulaya, mumwacha bakie, atantumikia Mungu, anapenda kumtumikia Mungu hapa.
Bo wakasikilizana pale. Be wakati sasa walienda kuuliza mama yangu.
Mm.
Sasa unaona mtoto alisema atabakia, tufanye je?
Mm.
Ya, mama naye akasema mtoto wangu awezi bakia. Kama atabakia lazima na mimi nitabakia.
Mm. Nibakie
Kwa nini mimi niende Bulaya na niache mtoto wangu Afrika?
na niache mtoto
Itakuwa sawa vile siku Bulaya.
vraiment
Mama pale akakatala kabisa. Ndio maana wamama ni watu wa kuheshimiwa sana sana tena.
kabisa kabisa.
Ya njo vile mama kakatala. Sasa watumishi wa Mungu wakaona mama anakatala na mtoto anakatala, itakuwa aje? Njo watu wakaamua wafanye maombi.
Mm.
Wakati waliamua wafanye maombi ya kuuliza Mungu kama nibakie wala niende Bulaya.
Mm.
Ya watu wa Mungu wakafanya journée yote wiko wanaomba Mungu, akafunga kwa ajili ya mimi ili niende Bulaya wala nibakie.
Mm. Mm.
Bahati nzuri Mungu mwenyewe akasema mwache kijana aende Bulaya, na kule kwenye atakuwa na mie Mungu nitakuwa pamoja naye na kule atanitumikia.
Mm. Vraiment.
Pale wazazi yangu wakajisikia wanapoa, wakafurahi.
Mm. Mm.
Najua kisi tulikuya Bulaya. Sasa wakati tulikuya Bulaya tulifikia pale Joliette.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati tulikuwa pale Joliette tulikuwa ya njoo wazazi wako mpaka hivi ya.
Nafikiri ndio kwenye wazazi bado wako Joliette.
Wakati tulifika pale Joliette tukafanya siza tuko pale, tulikuwa tunaingia kanisa wazungu, mais tunaona makanisa wazungu huku inakuwa baridi baridi.
Ndiyo, hayana kabisa.
Mais sikuendelea na kazi ya Mungu pale Joliette. Huduma ilikuwa sawa vile ilishuka kidogo, yenyewe ilikuwa nayo Afrika.
Lakini ulipotoka Afrika kufika hapa Ulaya uliendelea toujours na mambo ya Mungu.
Niliendelea na mambo ya Mungu, kuenda kanisani sawa vile kawaida, kanisa wazungu pale Joliette ndio tulikuwa tunaingia.
Ndiyo.
Sasa kwa wakati fulani tukatoka Joliette.
Lakini hali ya ile pepo ya wizi, mambo ingine ilikuwa imeisha kabisa.
Pale nilikuwa nishapona zamani.
Ndiyo.
Ya, pale nilikuwa nishapona zamani. Ya, kutakuwa siku moya ndio tukahamia Vancouver.
Mm.
Wakati wenye tulihamia Vancouver pale tunaenda Vancouver ya.
Unatoka Joliette unahamia Vancouver.
Pale Vancouver tulikutana na kanisa, ilikuwa kanisa wazungu, na wale wazungu walikuwa watu wa kiroho na walikuwa wanaomba kabisa.
Mm. Mm.
Ya. Na pale Vancouver njo nilibatizwaka.
Okay.
Nilisema hapa ifo nibatizo kwa sababu wakati siamua kubatizwa nilisomaka neno la Bwana gesi alisema Yesu anauliza Nikodemo, unapaswa kuzaliwa mara ya pili, vitu kama vile.
Nikodemo, ndiyo. Ndiyo.
Na tena Biblia inasema mwenye hayabatizwa hawazoni ufalme wa mbingu.
Mm.
Wakati nilisoma hii verse ndio nikasema ni lazima nibatizwe.
Nibatizwe.
Ya pale sasa nikatafuta watumishi wa Mungu pale Vancouver na bakafanya organisation na vile ndio nilibatizwa. Donc nilibatizwa Vancouver 2009 kama sidanganye, pale ndio nilibatizwa.
Okay.
Alikuwa mzungu mwenye anatoka pale Angleterre.
Mm.
Ya njo alinibatiza, tuliendelea na kanisa wazungu pale Vancouver.
Mm.
Wakati tulikuwa pale Vancouver tukaona sawa vile maisha iko ngumu Vancouver. Na Vancouver hakuna makazi za mingi. Papa kaona no, hatuwezi endelea hivi, acha tuende Calgary kwenye kuko makazi. Njo nikatukamia tena Calgary. Wakati yenye tulihamia Calgary pale, njo nilikutana sasa na kanisa ya Baswahili.
Mm. Ndiyo.
Ya kanisa ya Baswahili pale tukaanza fanya huduma pale, nikakuwa naenda kukanisa sawa na kawaida na kumaombi sawa na kawaida.
Ndiyo.
Na kulikuwa pasteur pale Calgary
Ilikuwa naitwa aje hiyo kanisa ya Calgary?
ilikuwa naitwa C3 Church.
City Church.
Ya ndio ilikuwa naitwa hiyo kanisa.
Okay. Pasere ni Mswahili
Pasteur ni Mswahili, alikuwa anaitwa kwa jina la Pasteur Mondo.
angali, lakini
Angali iko pale, ni mfurahi kwa pale Uvira.
ndiyo.
Ya ule pasteur sasa njo alinikomalisha sasa kiroho.
Ndiyo.
Ya ule njo alinionyesha koma kumtumikia Mungu.
Hapo hapo kama hujaendelea na historia yako, acha mimi niwashukuru kwanza watu wawili wamesaidia sana huduma yako ikakua. Nimshukuru kwanza mama ambaye hakuruhusu ubaki Afrika, mama mzazi wako, na mimi ni mama yangu. Pia nimshukuru mtumishi wa Mungu Pastor Mondo, amefanya kazi nzuri sana ya kukulea kihuduma. Tunaona vraiment kazi unayoifanya, tunaona kabisa kazi unayoifanya ya Mungu ni kazi kubwa sana, na Mungu akutie nguvu.
Amen.
Basi endelea na historia yako.
Amen. Ya wakati yenye tulikuwa pale Calgary, ule Pasteur Mondo njo alinisaidia mambo ya Mungu.
Na yeye ndio alinionyesha kanisa. Tukiendelea na kanisa kutongoza pasteur, ya alinisaidia sana kabisa.
Pastor Mondo alikusaidia sana.
Ya tukaendelea na kanisa vile vile kuomba na kukanisa, kuomba samedi kanisa dimanche, na alikuwa ananiongoza sana pale kwenye napunguka, yeye ananisukuma.
Ndio. Ndio.
Ya, donc alifanya kazi kubwa pale Calgary.
Mungu ambariki Pastor Mondo.
Ya ambariki kabisa. Tukaendelea vile, ndio pasteur ule akaniambia siku moja, ndugu yangu, Mungu alisema utakuwa mwinjilisti. Ya, donc tutakubariki ukuwe mwinjilisti. Wakati nyali aliniambia vile, akasema sasa pastor, mimi sijui kuhubiri, siawahi kusimama mbele ya watu kuhubiri.
Ndio.
Itakuwa aje nikuwe mwinjilisti? Yeye ndio na mimi kwanza ningali mtoto, itakuwa aje? Ule pastor akasema usiogope, Mungu ni muweza yote.
Ndio.
Ukumbuka Jeremi naye alisemaka niko mtoto, lakini Mungu alinitumikisha akakuwa prophète. Donc na huyo usiogope. Wakati alisema vile, na mimi akasema okay, hakuna shida kama ni Mungu muweza yote, okay. Lakini mimi sijui kama nitahubiraka maisha yangu. Ya njo tukaendelea vile, kukakuwa mama moya naye nilipata hitaji yangu. Ule mama alikuwa anaishi Sainte ya Sainte alamia Alberta. Wakati nilimpatia hitaji yangu, nikamwambia mama, kuna nombea kitu fulani, mi Mungu anipe mwanamke nzuri. Ya, ule mama wakati alianza kuomba, siku moja akapata majibu, akaniambia mtumishi wa Mungu, mimi wakati ulinipa message yako nikombee, me Mungu aliniambia aseme utakuwa mwinjilisti na usome Biblia sana. Pale ndio kasema hapa mambo inakuwa ngumu.
Ngumu.
Kwa Mungu afanye mapenzi yake.
Ndiyo.
Ya ndio kakuwa siku moja pastor akaniambia mbona siku inakuya utabarikiwa ukuwe mwinjilisti.
Ndiyo.
Na ndio pale nikabarikiwa nikakuwa mwinjilisti. Tulikuwa mie na papa moya hivi ndio tukabarikiwa uinjilisti.
Ndiyo.
Na kwanza ile siku après un mois pastor akaanza nifundisha sasa koma kuhubiri.
Ndiyo.
Ya akanambia siku fulani utaanza hubiri. Pale nikaogopa, sema no, ifu hubiri tu. Akanambia ujikaze, ukuwa unasema tu unasoma Biblia, nuna explique watu gisi Biblia inasema hili tu. Akasema okay sawa. Na wakati nilianza ile siku ya kwanza kuanza kuhubiri na nikaendelea na mahubiri mpaka siku ya leo.
Vraiment. Kabisa.
Yeah.
Wow. Historia yako ni nzuri sana na inagusa na iko na upako. Na sasa naonaga mavideo zako mingi unahubiri kwa makanisa tofauti. Na je, watu wachungaji wa zile makanisa wanakuwa walikualika kama unakuwaga unaenda kufanya huduma kama yenye Mungu alikupatia kufanya kama mwinjilisti?
Amen, amen.
Ndio.
Ya, mimi wakati yenyewe watu wananialika kwenda kuhubiri, watu wengi wananionaka kwa ma Facebook wakati niko na publia mahubiri yangu fasi fulani, wananiona.
Ndio. Kwenye ulihubiri fasi ingine wanakuona na
Wakati ushaniona ndio wananiita niende uhubiri kanisa lake.
ndio. Ndio.
Nakumbuka kuko pastor mmoja pale Gatineau alionaka mahubiri yangu ku Facebook, akabarikiwa. Wakati alibarikiwa njo akaniita, sema mtumishi, tuko tunaandaa croisade kidogo na tunapenda mwi croisade yetu wewe ukuwe mhubiri. Akasema, pastor, mbona mimi siawe kuhubiri croisade takuwa aje? Akasema, mimi gisi nakonaka ukuye kutupatie neno la Bwana. Nikasema okay, hakuna shida, nitakuya. Na njoo gisi watu wiko naendelea kuniita kupitia ile mahubiri yenyewe iko ma Facebook.
Ile yenyewe unakuwa na publier, okay.
Yeah.
Kabisa nimeona mavideo mingi kwa makanisa mbalimbali unahubiri na nime participe au moins nimeshiriki karibu mikutano 3-4 niko na kuona unafanya kazi ya Mungu na ndio imesababisha hata sisi Baraza Media TV tukualike kusikiliza na tujue wokovu wako kabisa ulitokea wapi.
Amen.
Na je, mtumishi umeoa ama bado wewe ni single, ni bachelor bado?
Sawa kabisa. Kweli mimi nimeoa na niko na mke moja na watoto wawili.
Ndio. Ndio.
Ya, na mariage yangu nilifanya mariage pale Joliette, ilikuwa 2007.
Ndio. Okay.
Ya, na kunashukuru Mungu sana alinipa mwanamke nzuri.
Wow.
Ya, kuwatu wenye uko na wake wazuri mwi dunia na mimi niko ndani.
Ndio.
Na mke wangu kweli ananipa raha. Sina ile stress yenye wengine wanakuwaka.
Okay.
Na ingine kitu yeye napenda mke wangu sana, ananisukuma kuhuduma wa Yesu.
Kazi ya Mungu.
Ya, donc nikiregea yeye ndo ananisukuma tena tunaendelea.
Okay. Anakusukuma. Vraiment.
Donc tunaishi salama sana na mke wangu na ni mwanamke nzuri sana.
Ndiyo. Je, nani ni mwinjilisti kama wewe ama ni muombaji, ni mwimbaji, anafanya huduma gani kanisani na yeye?
Ya, yeye mke wangu anakuwaka mwimbaji.
Okay.
Iko na gharama ya kuimba na anakuwaka naimbia Mungu kabisa. Yeye ni mwimbaji, mimi ni mwinjilisti.
Ndiyo.
Ya, njo gisi Mungu anatuleta vile.
Sasa mke wako amefanikiwa kutoa muziki ama kutoa CD, kwa sababu tuko na studio pia hapa ndani ya studio za Baraza Media TV. Ni kutaka kukuza vipaji za waimbaji. Unajua kuna waimbaji wametoka Afrika wamekuja huku kwa sababu ya majukumu na gharama kuwa mingi. Ukitumika unalipa nyumba, unalipa fakturi nyingine, unalipa hiki, unapata ile huduma yako ya uimbaji haiko, haiendelei kwa sababu kipato ni kidogo. Sasa sisi tumeanzisha nafasi ya kukuza vipaji za wale waimbaji wa injili na waimbaji wote kwa ujumla. Na kama mke wako anapenda kuendelesha huduma yake ya uimbaji na kama anaimba, tungependelea kuona anaanza kutoa kazi za Mungu kupitia pia ma YouTube na ma réseaux sociaux zingine. Hayo tutazungumza baadaye.
Ya, amen.
So umesema mama anaimba pia eh?
Ya, mama ni mwimbaji pia.
Na nakusapoti sana kwa huduma ya.
Ile kazi anaifanya kabisa. Na nashukuru Mungu sana kunipa mwanamke sawa ule.
Asante. Asante sana.
Ya, nashukuru Mungu sana kweli.
Okay.
Mungu ni mwaminifu.
Mama, unasikia mtumishi wa Mungu amesema unamsupport sana na tunakuombea uendelee pia kumtia nguvu na kumlea vizuri kama gisi anazungumza hapa na yeye, na wewe mshike gisi anakushika, itakuwa vizuri sana.
Amen.
Basi mtumishi, unapangilia nini kwa miaka 10 ijayo, kwa miaka 15 kwa huduma yako ya uinjilisti? Unategemea kuanzisha huduma yako binafsi, kuwa na kanisa ama una nini unapangilia kwa miaka 10, 15 ijayo?
Sawa kabisa. Ya, mimi gisi najisikiaka ndani yangu, kitu ya kwanza mimi sipendaki nikuwe pasteur.
Ndiyo.
Ya.
Lakini kama Mungu anakuita ukuwe pastor, kama alikuita kwa hautakimbia, hautatoroka.
Kama Mungu aliniita nikuwe pasteur, pale nitakuwa pasteur.
Ndiyo.
Pale sina shwa, nitakuwa pasteur na nitakubali.
Kabisa. Ndiyo.
Lakini kuwa pasteur tu kwa sababu ifo na mimi nikuwe pasteur, ile ndio sipende kabisa.
Lakini bapastere wengi, watumishi wa Mungu wengine wanasema ya kwamba kila pastor kisikia anavyozungumza anasema ni Mungu alimuita, Mungu alimuita. Je, unaamini ya kwamba kuna wale waliitwa wenyewe na kuna wale Mungu aliita?
Kuna watu wa pastere yenyewe waliitwa na Mungu, na kuna wapastere wenyewe walijite wenyewe wafanye kazi, na kuna wapastere akishajua Biblia tu na yeye anakuwa na kanisa yake, anasema na mimi niko pasteur.
Sasa sisi kama vile Wakristo wenyewe, wale wapastori wenye hawakuitwa na Mungu, sasa tutawajua eh?
Wale wenyewe wakuitwa na Mungu iko difficile mimi kusema utawajua, kwa sababu ni mambo ya kiroho.
Ndiyo.
Ya, ni mambo ya kiroho, na Yesu alisema tutawatambua kwa matendo yao.
Kwa matendo ya. Na muache magugu na ngano vikue pamoja.
Tukue pamoja ya ile ndio Yesu alisema. Kwa hiyo mimi siwezi sema pastor fulani wenye iko hivi huyo atoke kwa Mungu, anatoka kwa yake mwenyewe, ili siwezi jua kabisa.
Ndiyo, ni mambo ya kiroho
Ni mambo ya kiroho, ni Mungu mwenyewe ndio anajua watu wake.
kabisa.
Ya.
Ya nini unapangilia sasa kwa miaka 10, 15, hata miaka 20 iko kule mbele kwa ajili ya huduma za Mungu?
Ya. Yenye napendelea sana na yenye nakuwaka maombi yangu kabisa, Mungu aendelee kunibariki kuenda na ubiri fasi mbalimbali, kama vile mwinjilisti kama vile mwinjilisti international.
Okay.
Ile njo hombi langu kubwa kabisa yenye napenda mimi nifanye, na kuombea watu wenye wayakubali Yesu wakubali Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, na wenye wiko makanisa yenye yakubali Yesu wakubali Yesu.
Ndiyo.
Ili njo kazi ninapenda kuenda na ubiri partout, nisikuwe na kanisa yangu, nisikuwe pasteur. Na gesi Mungu anafanyaka, hata wakati nilikuwa mwinjilisti, kama nilisema hapo nyuma, sikuwa nategemea kama nitakuwa mwinjilisti, lakini Mungu aliniita nikakuwa mwinjilisti.
Ndiyo.
Na kama iko na mpango nitakuwa pasteur na nitakuwa na kanisa, mapenzi yake yafanike.
Ndiyo.
Mimi Kwa plan yangu napenda nikuwe mwinjilisti mwenyewe wa kwenda kuhubiri partout.
Ndiyo.
Ya, hii ndio plan yangu kabisa.
Basi mtumishi, changamoto gani umeshawahi pata kwa maisha ya Ukristo ukaona ya kwamba hii kabisa imenifika na hii ni baba ya yani jaribu umepata ikasema hii imenifika kabisa, na ukasema Mungu, kwa nini umeniita kwa hii huduma ya uinjilisti?
Jaribu.
Changamoto gani?
Sawa kabisa. Kwanza wakati nilikuwa pale Calgary, wakati yenyewe na tungali tu tunaama naanza kanisa sasa. Ya kulikuwa siku moja nilikuwa sina kazi yangu iliisha. Wakati kazi yangu iliisha nikasema hivi kazi inaisha, nitaomba Mungu dans 2 semaines na atanipa kazi. Nilikuwa ni ile imani kabisa. Na kwa kuwa wakati nikafikisha 2 semaines kazi nilikuwa bado siyapata. Nikasema nitaomba ingine 2 semaines mpaka Mungu anipe kazi. Na nikaomba ile 2 semaines ikaenda, Mungu akunipa kazi. Nikaamua iko sawa vile Mungu ananiacha nisikie tena. Ikaamua niache Mungu. Na nikatoka kwanza ambia Mungu. Na wakati nilitoka ambia Mungu, watu pasteur wangu akaanza niuliza, mbona Joshua tena akuye kanisani kitu gani? Ya, papa akasema mbo hii masiku apendi kuwa kanisani, si na mimi sielewi. Njo wakakuya kunyumba kwa kuniambia koma uende kanisani. Mimi nikamwambia nisiende kanisani kwa sababu naomba Mungu, niko na miezi 2 hivi Mungu anisikie na asipate kazi, ndio maana nikamwacha. Njo pastor akasema hapana, hiyo si vizuri. Mtu anakuwa anatumikia Mungu wakati wa shida na wakati wa raha, pale njo utakomala muimani.
Ndiyo.
Usiache tu Mungu kwa sababu upate kazi, endelea tu na kumuomba. Sasa wakati yenyewe alisema vile, mimi nikasema akini pastor, mimi sitaenda tena kanisani, nachoka na mambo ya Mungu. Ya, kumbe Mungu alikuwa na mpango, alikuwa ananiforme. Ya, alikuwa ananipitisha majaribu fulani fulani ili nikomale muimani. Na wakati ile jaribu ilikuwa ya vile, hata wakati ingine nilipata shida kubwa, sikuendelea kuacha Mungu kwa sababu nilikumbuka waliniambia wakati ya raha, wakati ya shida, wewe uendelee tu kumtumikia Mungu.
Ndiyo.
Na ile wakati waliniambia nirudie, lakini ilikuwa difficile. Ndio mmoja mtumishi wa Mungu akaniambia, Joshua, wakati uko na shida ukamwacha Mungu, useme pale Mungu naye atakusirikia na unaweza pata shida pale mbele.
Ndiyo.
Usikuwa unafanya vitu kama hivyo. Na a partir ya pale nilipata image fulani. Na ile image ilinisaidia hata nikipata jaribu zingine na kuwa tu nasonga mbele. Sikuwa tena naacha Mungu. Yeah.
Asante sana mtumishi. Na sasa nini unaweza kuwa nayo, ujumbe gani uko nayo kwa kuambia watu ambao wanaishi hususan huku Maulaya? Kuna watu wengi walitoka kule nyumbani kwetu Afrika, walipofika huku Maulaya wakasema no, wapasta wamezidisha, makanisa imekuwa mingi, sijui nini, vikwazo ikakuwa mingi, marezo personnel zikakuwa mingi. Na kwa kweli ukiangalia watu wako wengi huku Ulaya ambao hawashiriki makanisa, wengine wanakuambia nitaangalia tu mahubiri yangu kwa YouTube na manyimbo za Mungu natia pale. Si nini unauza, ujumbe gani uko nao kwa ajili ya wale watu ambao wamevunjika mioyo labda na mtu fulani ambao wamekata tamaa ya kwenda makanisani? Ujumbe gani uko nayo, message gani uko nayo kwa ajili ya wale watu na kuwahimiza waanze kurudia na kushiriki tena kazi ya Mungu na kwenda makanisani?
Yeah. Ujumbe yenye niko nayo kwa wale watu wenye wanarudia nyuma.
Ndiyo.
Mimi binafsi naweza sema mtu akurudia nyuma na kwa sababu vile hayakomala kiroho.
Ndiyo.
Kwa sababu mtu mwenye anakomala kiroho hawezi rudia nyuma kwa sababu pastor fulani alifanya hivi. Kwa hapa huku Bulaya kwenye tuiko na shida fulani.
Ndiyo.
Wakristo akiona pastor fulani anaiba na pale anasema oh, sitakuwa naenda tena kukanisa.
Ndiyo. Ama anaanguka majaribu fulani.
Anaanguka na jaribu fulani. Ili inaonyesha wangali wachanga. Kwa sababu mtu mwenye anakomala muimani hata aone pastor anaanguka, hata acha Mungu.
Kwanza ni yeye wa kumwombea.
Ya, kwanza ni nafasi nzuri tena ya kumwombea pastor Mungu amsaidie.
Ndiyo.
Lakini Wakristo masiku wanaacha tena Mungu kupitia pastor. Na wengine wanasema mimi siwezi okoka kwa sababu pastor wenyewe wa pastor we masiku hawiko mapenzi ya Mungu. Ile tena inaonyesha hauna maturite, wiko bebe spirituel. Kwa sababu kupitia ule pasteur haiko sawa wewe ndio utaenda mbinguni. Kila mtu yuko na njia yake na kila mtu Mungu atamuita Kwa jijima yake yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Ya pale naweza sema watu wa kurudia nyuma kwa sababu pastor fulani, kwa sababu mazingira ya Ulaya, mi naweza sema ni watu wenye hawayamjua Mungu. Kwa sababu mkanisa mwiko kategori tatu za watu.
Mm.
Kuna kuwaka watu wa kiroho na watu charnel na wabebe spirituel, njo watu wenye wanakuwaka mkanisa kalite tatu.
Mm. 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 Mm.
Kuna wale wenye wanafuata Mungu na kuna wale wenye wanaenda tu acha niende kanisani, na kuna wale wapakano wanasema bo ifo niende kukanisa niende waona gisi mambo inaenda leo, anakosa vya kufanya.
Mm. Mm. Ndiyo.
Ya, na njo wale watu wengi akiona kibaya njo anaenda sema, anaanza sema vitu vibaya fasi fulani fulani.
Mm. Kabisa, vraiment.
Ya, hii njo naweza sema.
Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu kuwa na sisi kwa huu muda wako na kuja katika studio zetu za Baraza Media TV.
Amen.
Na basi tunaacha nafasi kwako ya dakika 3-4, kama una jambo fulani unaweza share na watu ama unaweza ongea na watu ama kuna neno la Mungu kidogo kwa dakika 3 ama 4. Lakini zaidi ilikuwa ni ujumbe wako kwa watu, watie maneno mambo, papatie maneno ya kuwatia moyo wale ambao wamevunjika moyo kutokwenda makanisani, wale ambao walikuwa watumishi wa Mungu wakaacha huduma ya Mungu, wale ambao bado hawajamjua Mungu kama vile vijana wengine bado katika hali ya anasa, hawajui, hususan huko Ulaya. Ongea jambo fulani.
Ya, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi chenye naweza sema tena, naweza mufelicite muendelee kufanya hii kazi.
Ndiyo. Asante.
Ya, muendelee kufanya hii kazi na Mungu aendelee kubariki hii kazi panuke na iendelee.
Ndiyo.
Na wakati uko naita watumishi wa Mungu, kwa anafanya kila mtu anafanya ma témoignage, ni kitu nzuri sana.
Asante. Ndiyo.
Ya, na wandugu wetu wenye wanatufata, wenye wanarudia nyuma, naweza wapatia shauri muendelee na kumtumikia Mungu. Musiache Mungu kwa sababu tuko Kanada. Watu wengi wanarudia nyuma kwa sababu watu wanafika Kanada. Na kufika Kanada hayamaanisha tunafika mbinguni.
Ndiyo.
Tungali tu mwile safari ya kwenda mbinguni.
Ni kudunia bado.
Na ndio maana mimi nasemaka watu wengi wangibakia Afrika wangifika mbinguni. Wagisi walikuwa Bulaya, wengi watabaki, wataenda jehanamu kwa sababu wanafika Bulaya. Kwa nini? Kwa sababu wanaacha Mungu. Konse yangu wa ndugu wapendwa, muendelee na kumtumikia Mungu, musirudie nyuma na musifatefate mambo ya pasteur. Pasteur alifanya hivi, mwinjilisti anafanya hivi. Wewe fata tu Mungu wako na Mungu atakusaidia na utafika salama kwa Baba. Ya, njo naweza kuwa shauri yangu hii kwa ndugu wapenzi.
Asante. Asante sana mtumishi wa Mungu. Basi watazamaji wa Baraza Media TV, tunafika mwisho ya mahojiano yetu na mtumishi wa Mungu Evangelist Joshua, na kabisa ushuhuda wake ulikuwa mzuri sana. Amezungumza maneno ya kututia moyo na kutia wewe unayetuangalia moyo, na usishangae wakati mwingine tena kumuona, na ukimuona mahali fulani usikose kumsalimia, msalimie, itakuwa vizuri sana na itatubariki na sisi. Basi kama kuna jambo lolote ungezungumza, uliacha hapo kwa comment yako, na itatusaidia sana kuboresha mambo fulani na kusema tuendelee. Basi mtumishi, tunasema asante kwa kuja ndani ya studio zetu na Mungu akubariki.
Amen. Amen, amen.
Asante.
Amen. Nashukuru sana.
Asante.
Mbarikiwe.
Okay, bye.
Bye bye.
Tunawasha Baraza Media TV.